Wa West TV.
Uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine ni kukaribisha tupate kujizana kile kinachoendelea ndani ya kikosi cha Simba. Unaambiwa boss Mohamed Dewji amerejea ndani ya kikosi cha Simba mara tu baada ya Murtaza Mangungu katika nafasi ya uwenyekiti na ukurugenzi wa bodi ya Simba kujiuzuru, na Mohamed Dewji kurejea kwake ndani ya kikosi cha Simba inamaanisha kwamba atakwenda kusimamia kila kitu kinachoihusu klabu ya Simba. Kwanza atakwenda kusimamia ishu ya usajili ndani ya kikosi cha Simba kuelekea msimu 2024 2025, lakini pili atakwenda kusimamia ishu ya uongozi ndani ya kikosi cha Simba, nani anatoka kiongozi, nani anaingia, huku jina la Barbara likitajwa kuingia ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia ishu ya tatu ni ishu ya jezi ambazo zitatumika ndani ya kikosi cha Simba kwa msimu 2024 2025. Hiyo yote atakwenda kudili navyo perpendicular, yani sambamba, kwa sababu anahitaji klabu ya Simba iendelee kuwa juu, iendelee kuwa bora barani Afrika na nje ya Afrika. Lakini hapa Tanzania pia anahitaji klabu ya Simba iendelee kuwa juu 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 zaidi. Na hizi design za jezi mbalimbali ambazo huenda zikawa ni miongoni mwa jezi za Simba 2024 2025, huku Mohamed Dewji akisisitiza kwamba zinahitajika jezi kali sana kwa msimu 2024 2025. Sasa kutuandikia maoni yako juu ya jezi hizi, unafikiri zina hadhi ya klabu ya Simba au hazina hadhi ya klabu ya Simba? Lakini pia nini maoni yako juu ya kile kinachoendelea katika kikosi cha Simba, ishu ya uongozi, lakini pia ishu ya usajili, huku baadhi ya wachezaji wanaenda kuondoka ndani ya kikosi cha Simba kama kina Saido Ntibazonkiza, Jose Luis Miquissone, Babacar Sarr, lakini pia bila kumsahau Henock Inonga Baka, Clatous Chota Chama pamoja na Kennedy Wilson Juma. Lakini ishu ya Aishi Salum Manula naye kurejea ndani ya kikosi cha Azam unaambiwa iko wazi. Lakini baadhi ya wachezaji ambao wanahusishwa kusajiliwa na kikosi cha Simba yupo Feisal Feitoto, Yannick Bangala pamoja na Ayub Ruben Lyanga, wote wakitokea Azam FC. Lakini pia yupo Jean Makusu kutoka Al Khoms ya kule Saudi Arabia, bila kumsahau Kenneth Makula, Steven Mukwala, lakini pia Serge Poku pamoja na Yusufu Kagoma, nao pia wanahusishwa kujiunga na klabu ya Simba. Tuandike maoni yako, asante.